Kocha mpya Yanga apewa masharti, Al Ahly waitishia Simba kipigo lazima na kimataifa, huku Klopp akilia na waamuzi Erling Haaland usajili wake bado kitendawili Ulaya.
Hii ni Soka Chapchap na msomaji wako ni Saleh Ali Jembe ambaye nitashirikiana na Irene Kilango, huku tukiwa na wadhamini wetu Binslum Tires, gazeti bora michezo la Champion pamoja na Mkwabi Supermarkets. Nyuma ya kamera tunaye Robert Asgard na tutakuwa na habari za kitaifa ambazo zitasomwa na mimi pamoja na habari za kimataifa ambazo zitasomwa na Irene Kilango. Na kama ilivyo kawaida yetu tunaanzia nyumbani na habari kubwa leo ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Makocha watatu wenye nafasi kubwa ya kuifundisha Yanga wameelezwa kuwa na uzoefu mkubwa na soka la bara la Afrika, na atakayefanikiwa kushinda nafasi hiyo na kupewa nafasi ya kuifundisha Yanga anatakiwa kuja nchini mapema sana. Makocha hao watatu wamepatikana baada ya mchujo ya makocha zaidi ya 10 walikuwa wakiwania kumfundisha Yanga baada ya kutimuliwa kwa Mrundi Cedric Kaze. Engineer Hersi Said amesema makocha hao watatu waliobaki uzoefu wao wa bara la Afrika ndio umewapa nafasi ya kuingia katika hiyo tatu bora, na atakayefanikiwa kuipata nafasi hiyo atatakiwa kuja nchini mapema ili kuisaidia Yanga kuangalia sehemu ambayo ni ya juu kwa maana ya uwezo, lakini sehemu ambayo ni ya chini kwa maana ya upungufu wa kikosi hicho ili kuanza kufanya marekebisho mapema. Hersi amesema kocha yoyote atakayekuja nchini kuinoa Yanga ataendelea kubaki katika kikosi hicho akiongozwa na matokeo mazuri, kwa sababu Yanga kitu cha kwanza wanachotaka ni matokeo. Kwa sasa Yanga inanolewa na kocha wa muda Juma Mwambusi ambaye ataendelea kukinoa kikosi hicho mpaka atakapotangazwa kocha mpya na kukabidhiwa jukumu la kuiendeleza timu hiyo ambayo sasa ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara, wakifukuzana na watani wao wa jadi Simba ambao wanashika nafasi ya pili, lakini wakiwa na michezo mitatu pungufu, Yanga ikiwa imecheza 23 na wenyewe wakiwa wamecheza michezo 20. Habari ya pili ni kuhusiana na Simba ambao ni wakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, huku wakiwa wameondoka nchini wamebeba vyakula na kila kitu. Kocha mkuu wa Al Ahly Pitso Mosimane amesema watakachotaka kwa Simba katika mechi yao ya mwisho ya kundi A ni kuwafunga na si vinginevyo. Mosimane ameambia Soka Chapchap kutoka jijini Cairo kuwa watafanya kila linalowezekana kuhakikisha wanaifunga Simba licha ya kwamba wanaiheshimu. Kocha huyo raia wa Afrika Kusini amesema wanaiheshimu Simba kutokana na ubora ambao wameonyesha katika msimu huu, lakini watahakikisha wanashinda michezo ya mwisho ya kundi wakiwa nyumbani Cairo ili kuinua morali kabla ya kwenda katika hatua ya mtoano ya robo fainali ambao hawajui watapangwa na nani. Tayari vinara wa kundi A Simba wako jijini Cairo kwa ajili ya mechi hiyo, na huku wakiwa wameondoka na tahadhari kubwa kwa kuwa wanataka pia kushinda mechi hiyo. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema wamejipanga kushinda mechi hiyo, nao pia ikiwa ni sehemu ya kuongeza morali, lakini kuhakikisha wanalitangazia bara la Afrika kuwa wao sasa wameamua na ni timu kubwa, huku akisema kama watashindwa kuifunga Ahly kwao bado watakuwa hawajatimiza lengo lao la kuwa moja ya timu kubwa barani Afrika. Ingawa akasisitiza wanajua mchezo huo utakuwa mgumu kwa kuwa kucheza na Ahly jijini Cairo si jambo dogo, hasa kama utakuwa ukitaka kuwashinda. Na huo ndio mwisho wa Soka Chapchap kwa habari za kitaifa, na sasa ni habari za kimataifa na haraka haraka na kusukuma kwa Irene Kilango.
Naam, wasaa wa soka chapchap kimataifa na kocha mkuu wa Liverpool Jurgen Klopp amemlaumu mwamuzi wa mchezo wa ligi kuu ya mabingwa Ulaya hatua robo fainali ya kwanza Felix Brych kwa kile alichodai kwamba alifanya maamuzi yake binafsi bila nyota wake Sadio Mane. Klopp alionekana akiwa hana furaha baada ya mchezaji wake Sadio Mane kuchezewa faulo kwenye eneo la penati na mchezaji wa Madrid Lucas Vazquez, ila mwamuzi huyo raia wa Ujerumani alipita bila kuwapa penati Liverpool. Kwa kupoteza robo fainali ya kwanza kunaongeza kazi kubwa ya kufanya kwa Liverpool ili kuweza kufufua matumaini ya kushinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya kwa kuwa ilikubali kufungwa mabao 3-1 dhidi ya Real Madrid. Mabao ya Real Madrid usiku wa kuamkia leo ilipachikwa kimiani na Vinicius Junior alipachika mabao mawili dakika 27 na dakika 65 na bao moja akipachika Marco Asensio dakika 36, wakati bao pekee la Liverpool lilipachikwa kimiani na Mohamed Salah dakika 51 na katika uwanja wa Estadio Alfredo Di Stefano. Wakala wa mchezaji Erling Braut Haaland Mino Raiola amekanusha uvumi unaonea kwamba amepokea euro milioni 40 ambazo ni sawa na bilioni 108 zaidi ya milioni 954 za Kitanzania pamoja na baba yake mchezaji huyo Alf Inge Haaland kama sehemu ya makubaliano na Barcelona kumsajili Haaland. Raiola amekanusha tetesi hizo kwa kuandika kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii kuwa taarifa ambazo si za kweli husambaa mbali na haraka sana, huku akiambatanisha na picha iliyokuwa ikielezwa akipokea malipo hayo ya kumhamisha Haaland kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani na kutua Barcelona. Ikumbuke kuwa kwa mujibu wa jarida la michezo la AS lilithibitisha kuwa Raiola alitua nchini Hispania siku chache zilizopita kukutana na rais wa Barcelona wa sasa Joan Laporta na baadaye wawakilishi wa Real Madrid kujadili uwezekano wa usajili wa kinda huyo hatari kwa ufungaji. Haaland ambaye kwa sasa ndiye kinara ufungaji mabao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya akiwa na mabao 10 amefunga jumla mabao 33 na kutengeneza nafasi 8 za mabao kwenye michezo 32 aliyochezea klabu yake ya Borussia Dortmund ya Ujerumani kwenye michuano yote msimu huu. Ikumbuke kuwa Erling Haaland amehusishwa kuwaniwa na klabu mbalimbali barani Ulaya kama vile Man City, Liverpool, Real Madrid pamoja na Chelsea. Na huo ndio mwisho wa soka chapchap kimataifa, lakini kabla nikupe tu udambu ambapo klabu ya kwanza kabisa duniani ilikuwa ni English Sheffield Football Club ya Uingereza, ilianzishwa mnamo mwaka 1857. Wakati walioanzisha ni wanajeshi ama maaskari wawili ambao ni Colonel Nathan Chiswick pamoja na Major William Priest. Huo ndio mwisho wa soka chapchap kimataifa. Turejee kwake Saleh Ali Jembe.
Kutoka kwa Irene Kilango, dada mwenye viwango, uchambuzi mfupi, na ningependa tuanze na habari za kimataifa. Ukimsikia Jurgen Klopp akilalamika kuhusiana na waamuzi, jambo ambalo unaliona kabisa kwamba halina ukweli wowote, kwa sababu unaweza ukasema Liverpool sasa imechoka na ni kipindi cha kwanza kufanya mabadiliko, kwa sababu ni timu ambayo wanatoka kwenye ubingwa wa ligi kuu England, ubingwa wa ligi ya mabingwa, lakini wanakuwa ni timu ambao wanapoteza karibu kila kitu. Ukiangalia kwenye ubingwa wa England nafasi wanaonekana hawana, ligi ya mabingwa mambo ndio yamekuwa hivyo, na unaona kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Real Madrid kimemfanya Jurgen Klopp kuanza kusema waamuzi. Lakini kabla ya hapo Klopp amezungumza kuhusiana na mchezaji wake Sadio Mane kwamba amecheza katika kiwango ambacho hakuwahi kukiona, jambo ambalo linaonyesha sasa Klopp amekuwa kitapatapa baada ya kujaribu kuangalia au pakushika ni wapi. Lakini mwisho Liverpool inabidi ikubali kuachia baadhi ya wachezaji waondoke, lakini baadhi ya wachezaji ichukue ambao kujijenga upya. Lakini habari nyingine ambayo amekusomea Irene kuhusiana na Erling Haaland ambaye wakala wake Mino Raiola anakanusha kwamba alikuwa ameshakubaliana na Barcelona, na mchezaji huyu anaonekana ndio kuwa gumzo kama unaanza kuzungumzia kwenye wale natural striker, kwa sababu aina ya ufungaji, aina ya uchezaji wa Haaland, na sasa Madrid wanamwania, lakini Barcelona wanamwania, na bado inaonekana kuna timu za England kama Manchester United na Manchester City ambayo timu aliichezea baba yake, kwamba watu wote wanamwania, wanajaribu kuangalia kwamba ataweza kwenda Manchester City ambako alikuwepo Alf Inge Haaland ambaye ni baba yake mzazi, au atakwenda Madrid. Lakini watu wengi inaonekana, au wadau wa soka, wachambuzi na hata wale mawakala wanaona nafasi nzuri kwake ilikuwa ni kwenda Barcelona au Real Madrid, ambayo ndio inapewa nafasi kubwa ya kumnasa kutokana na uwezo wake wa kifedha. Lakini bado haijajulikana Haaland au Dortmund wenyewe wataamua aende wapi. Lakini mwisho ni kuhusiana na udambwi kama ambavyo umesikia Sheffield, anasema wenyewe kipindi hicho wanaita English Sheffield United, ambayo ilianzishwa na hawa maaskari jeshi, ikiwa ndio klabu ya kwanza duniani kuanzishwa. Na kama unakumbuka kupitia Oxford, sheria za soka ndio zilianzishwa nchini England, ambao wao wamekuwa wakisema ndio mwanzo wa soka, lakini kila mtu anajaribu kusema lake. Hata China nao wanasema soka lilianza kuchezwa kwao, lakini Afrika pia tunasema soka lilianza kuchezwa Afrika, na inaonekana nchi ya Ghana ndio mpira ulianza kuchezwa kule. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akijisifia wakisema alianzisha namna yake, lakini ya Sheffield FC ndio ilikuwa timu ya kwanza ya soka kuanzishwa rasmi, na wale walioanzisha ni maaskari jeshi, wanajeshi hao ambao hatujajua na hapa kama inawezekana Ruvu Shooting ya Maswao Bwire sijui ilikuwa ya ngapi kuanzishwa. Lakini ukiachana na hapo nikukumbushe tu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea na sasa ni ule ushindani, lakini waamuzi inabidi wawe makini sana, kwa sababu ndio kipindi cha lala salama.
Malalamiko yatakuwa ni mengi, lakini ushindani utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa wale watakaokuwa wanachezesha inabidi wawe makini sana. Baada ya hapa nikikwambie kwa ujumla kabisa, huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Kama nilivyoanza mwanzo kukuambia, wadhamini wetu ni Binslum Tires, gazeti namba 1 la michezo nchini, gazeti bora zaidi la Champion, lakini Mkwabi Supermarket. Nilikuwa na Irene Kilango, mwanadada mwenye viwango, na nyuma ya kamera ni Robert Asgard Shemeji. Mpaka wakati mwingine kutoka katika Soka Chap Chap, tusubiri mambo yatakapokuwa chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.